Habari mwanafamilia wa Together Online, ni matumaini yangu umzima wa afya. Kama ilivyokuwa ada, kazi yangu kubwa ni kuletea stori zote zinazotrendi katika kurasa mbalimbali za Instagram za masuperstar. Na hivi leo nimeweza kupita kwenye kurasa ya msanii ZUCHU na kuweza kukutana na posti ambayo posti hii imeweza kuzua gumzo kubwa sana kwenye komenti mbalimbali za wadau au mafans au mashabiki wa msanii huyu ZUCHU. ZUCHU ameweza kuposti maandalizi ya muonekano wake wa siku ya event ya ilikuwa ni event ya Mbosso ambaye alikuwa anafanya uzinduzi wa albamu yake ya Kani, na muonekano huu kiukweli umeweza kuleta maneno mengi sana kwenye kurasa yake ya Instagram. Na ZUCHU ameweza kuposti muonekano huu kuanzia mwanzo wa before makeup mpaka after makeup, na akiambatanisha picha mbalimbali ambazo ameweza kupiga kwa siku hiyo. ZUCHU bana, kwenye muonekano wa before wa kabla ya kuweka makeup, kiukweli ndio umeleta gumzo kwa waja wa Instagram. Nikianza kusoma komenti ambayo hii ndio imenifanya siku ya leo niweze kukuletea habari hii. Mdau mmoja katika kurasa hiyo ya ZUCHU anayetambulika kama Official Niza aliweza kukomenti hivi: ZUCHU wewe ni mbaya, akaweka na emoji ya kucheka sana. Na akaweza kusema makeup shikamo. Kama nilivyokuambia awali, ZUCHU aliweza kuposti before makeup na after makeup. Kwa hiyo ile before makeup ndio waja waliweza kukomenti hivyo, na huyu Official Niza akasema la shani stoki hivi hivi, lazima niweke neno langu. Na katika kuweka neno lake ndio akasema makeup bwana shikamo, yani kwamba ZUCHU anabebwa na makeup. ZUCHU akutaka kumwacha mdau huyu hivi hivi, akasema la sha, huyu mdau vipi, kwa ajili gani aweze kunisema muonekano wangu? Akasema kuwa ZUCHU akamjibu Official Niza, ukiwa mzuri wewe inatosha. Bana sote tunajua ZUCHU watu wengi wamekuwa wakimsema muonekano wake, lakini wacha watu waweze kumsema muonekano wake, ila kaka msanii mkubwa hapa East Africa, na maanisha Diamond Platnumz, yaani Nasib Abdul, ameweza kuzimikia na ameweza kufa kuoza kutokana na penzi la msanii huyu au mwanadada huyu ZUCHU, na hajalishi watu wangapi wanamsema juu ya muonekano wake. Tufahamu kuwa wewe unaweza kumuona mbaya nje, ila mwenzako akamuona uzuri wake wa ndani. Ndio maana labda kaka yetu msanii Diamond Platnumz anazidi kumng'ang'ania na wala hajali ni vipi wadau au waje huko nje tuna maneno gani au tunatoa kauli gani juu ya muonekano wa dada yetu kipenzi, dada Zuhura, yani ZUCHU. Na watu bwana hawakuishia hapo tu. Kutokana na jibu hili la ZUCHU, watu pia waliibuka na kuweza kusema haya. Nitaenda kudondoka moja kwa moja na comment mbalimbali za waja huko kwenye kurasa ya ZUCHU. Huyu anasemaje? Anasema kuwa kumbe hata mambo Filipo mzuri kumzidi ZUCHU, sema tu hana pesa ya makeup. Lakini mtu mwingine akasema nilitaka ni comment mapema kabla ya huyo muuza, lakini haja comment au basi. Na mwingine akasema imemuuma kweli, ndio huyo Kibaha kizee cha Zanzibar. Na mwingine akasema sijaona huyo ubaya, hivi wabongo mmelogwa, ZUCHU ana ubaya gani hapo? Mbona mnakuwa kama wachawi?
Kama wachawi. Lakini mtu mwingine akasema komenti za umu wote wanawake wanamsema Zuchu mbaya, sasa sijui wao wazuri. Jamani, tafuteni pesa, acheni makasiriko, Mungu ndiye aliyemuumba hivyo, na pia ni mzuri sana, ila makasiriko yenu tu. Na mwingine akasema mumwache Zuhura wangu. Mwingine akasema sio mbaya jamani, sema tu ni kawaida basi. Mwingine akasema kwani makeup ni nini jamani? Mwingine akasema msipende kukashifu watu, hata kama mbaya mama yake kampenda sana. Na mwingine akasema ukweli kabisa, ndiyo maana ana kamwili anavumiliwa na Mondi kwa nguvu. Mondi amuoe kibaya kabisa. Na mwingine akasema na hiyo miwigi yake anayoiweka sasa, akaweka na emoji ya kucheka fulani hivi. Lakini mwingine akasema kumbe ndo yupo hivyo. Na mwingine akasema kuwa ila kweli watu hawakuishia hapo tu. Mwingine akasema watu jamani, na emoji fulani ya kucheka kabisa. Na watu wengine waliweza kuonyesha kwamba hawana comment juu ya iko kinachoendelea, ila waliishia kucheka sana. Na mwingine akasema hivi akiangalia mademu wa Mondi waliopita na yeye anajisikia vipi, na ni wazuri kupita yeye na wamemwachia. Sema tu hapo Mondi anaingiza pesa, ndio maana akiwa anamaanisha Mondi anatumia nyota ya Zuchu kuingiza pesa, ndio maana bado anamtumia. Watu bana Instagram wana maneno sana. Mwingine akasema kuwa Zuchu bana anavumilia mengi sana kwa watu hao. Kama nilivyoweza kukwambia, wewe unaweza kuiona kibaya nje, lakini huenda Mondi ameona kuna kitu anakipata kwa Zuchu, ndio maana paka hivi sasa bado yuko na Mondi. Ndio maana tunasema mtu anaweza kuona mbaki baya kwa nje cha mtu, lakini cha ndani mtu mwenyewe ndicho anachokijua ni nini hasa anakipata. Labda ndio maana Mondi anazidi kumng'ang'ania Zuhura au Zuchu. Na watu wengine walizidi kucomment kwamba Zuchu bana ni nyota tu yuko nayo, lakini kwenye uzuri la hasha, kiukweli Zuchu si mzuri kabisa kabisa. Na mwingine akaweza kusema kwamba Zuchu bana makeup bana zinasaidia sana. Na mwingine akasema da, kweli tafuta pesa uone uzuri wako. Basi nisikuchoshe wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa Together Online, zidi tu kukusii, endelea ku like na kucomment pindi stori nyingi ambazo tunakuletea kupitia channel yako, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori zote ambazo tunakuletea sisi wana Together Online. Nikutakie tu siku njema na niseme asante.